Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Geita, Charles Kazungu, amesisitiza umuhimu wa kuongeza juhudi katika ukusanyaji wa mapato ili kufikia malengo yaliyowekwa kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani cha robo ya kwanza, Mheshimiwa Kazungu alionya kuwa viongozi watakaoshindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo katika ukusanyaji wa mapato hawatavumiliwa. Alisisitiza kuwa ni lazima halmashauri ifikie malengo yake kwa mwaka huu wa fedha. Pia Mheshimiwa Kazungu alikumbusha kuwa fedha zilizotolewa kwa ajili ya kata zinapaswa kutumika kutekeleza miradi iliyokusudiwa na akawataka madiwani kusimamia matumizi sahihi ya fedha hizo ili kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Mwenyekiti huyo amekuwa akihimiza uwajibikaji katika ukusanyaji wa mapato kwa muda mrefu. Kwa mfano, katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika Agosti 7, 2024, alitoa pongezi kwa madiwani wa kata zote 37 kwa ukusanyaji mzuri wa mapato, ambapo halmashauri ilikusanya shilingi bilioni 7.3 sawa na asilimia 107.88 ya lengo la mwaka wa fedha 2023/2024. Aidha, katika kikao maalum cha uwasilishaji wa hesabu za mwisho wa mwaka wa fedha 2023/2024 kilichofanyika Agosti 29, 2024, Mheshimiwa Kazungu aliwasihi madiwani kuendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wakusanyaji wa mapato ili kufikia malengo ya ukusanyaji wa mwaka wa fedha 2024/2025. Mwenyekiti Kazungu ameendelea kusisitiza uwajibikaji na usimamizi mzuri wa fedha za miradi ya maendeleo katika kata, akiwataka madiwani kuzisimamia kamati za maendeleo ili kuhakikisha fedha zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Kwa ujumla, Mheshimiwa Charles Kazungu amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha halmashauri ya wilaya ya Geita inafikia malengo yake kwa ukusanyaji wa mapato na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa ufanisi. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Mwanzo bado ukusanyaji tuko chini. Kwa hiyo tuendelee kukusanya. Tuendelee kukusanya ili tufikie malengo mapema. Na lengo letu ni kukusanya tuvuke, ili bajeti ya mwakani tunapofika kota ya pili tuwe tumepata picha kwamba tunaelekea wapi. Tunapoingia kwenye bajeti tutakuwa tumepata picha ya kwamba mwakani bajeti yetu inatakiwa iwe shilingi ngapi. Tusiende tu kupanga bajeti kwa mazoea. Kota ya pili ndio itatoa picha. Na mimi kwenye hii kota nitakuwa mkali kidogo. Tunahitaji tukusanye kwa nguvu ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Yoyote yule atakayekwamisha swala la ukusanyaji wa mapato sitamvumilia. Ili mradi mkusanya mapato anazingatia sheria, taratibu, kanuni tulizoziwekea. Sasa kama anazingatia yote hayo, halafu mwingine akaja tu kukwamisha, aidha sababu ya uchaguzi au nini. Uchaguzi bila fedha huwezi hata kushinda. Tunahitaji tupate fedha, tumalizie miradi yetu, tutakapokwenda majukwaani tuwaonyeshe miradi ili watuchague. Tunazo fedha kwenye kata zetu. Tuna fedha zilizokuja kutoka serikali kuu, lakini tuna fedha ambazo zetu za mapato ya ndani tumezileta kwenye kata. Waheshimiwa, tukazisimamie. Tusimamie michakato yote ili tunapofika mwezi wa kwanza ziwe zimeanza kufanya kazi. Mhandisi, nahitaji taratibu za BOQ zifike haraka. Hili ndio tutakosana mimi na wewe, ofisi ya mhandisi. Tunahitaji BOQ zifike haraka ili taratibu zingine ziendelee. Tunachelewa sana kwa sababu ya swala la BOQ tu na ramani. Kata nyingi na watendaji na waheshimiwa wengi wanalalamika. Pesa inaweza ikaenda, lakini ramani na BOQ inaweza ikachukua miezi mitatu minne haijafika.
Halafu tunawalaumu walioko kule ni wazembe. Kwa hiyo hili niombe tulifanyie kazi. Tunapomaliza kikao hiki kesho na siku zinazoendelea, muendelee kulifanyia kazi. La mwisho, saruji hizi zitakazokuja. Tuko kwenye kiangazi, kwenye kipindi cha mvua. Tukikaa tukaanza kubishana kwenye vikao vyetu vya kata, saruji itaharibika. Ifike tuharakishe kupanga mikakati ni namna gani inakwenda kutumika. Nisingependa kupokea taarifa za kwamba kata fulani kuna simenti imeganda. Tunahitaji ikalete impact kwenye kazi ambazo tulikusudia. Tulikusudia tupate saruji kwa sababu kuna miradi midogo midogo iliyoko kwenye kata yetu iweze kwenda kufanyiwa kazi.